Mechi ya 17 katika ligi ya Tanzania Bara inatarajiwa kuchezwa kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ambapo washika usukani wa ligi hiyo Dar Young African watakuwa ugenini kuikabili timu ya Ihefu yenye maskani yake katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Tambo mbalimbali zimetolewa dhidi ya kocha wa timu ya Yanga Cedric Kaze, ambapo hapa anabainisha maandalizi ya mchezo huo na namna ambavyo wamejiandaa.
Na tunajua kama kesho tunapaswa kutia our best performance kwa kusema tupate ushindi. Timu ya Ihefu yenye ilikuwa mwanzo wa ligi sio yenye iko hivi, hiyo yote tunafahamu na tunajiandaa vilivyo kwa kusema tukabiliane na ushindani mkubwa wenye itakuwa kesho. Mimi sichukulii pressure iko kila siku. Pressure iko kila siku, haitakuwa pressure juu ya kumaliza mzunguko wa kwanza. Pressure iko kila mechi, tokea mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kitu sisi tunatumika ni kutumika kwenye kila mchezo, tunajiandaa vilivyo na tuhakikishe kama kitu cha kwanza tunatia performance nzuri, alafu kitu cha pili tunatafuta matokeo mazuri.
Baadhi ya mashabiki wanaelezea mchezo huo wa kesho.
Jitokeze kwa wingi ili kuweza kuipa support timu yetu, kwa sababu tuna imani kubwa kwamba na mategemeo yetu ni kuhakikisha kwamba huu mzunguko wa kwanza tunaenda kumaliza bila kufungwa. Kwa hiyo yote ya yote, kesho cha msingi ni pointi 3. Kwanza ni mshikamano. Unajua yote yote hizi timu kubwa kama mnavyofahamu kwamba mnapokuwa na mshikamano na umoja na mkawa na timu nzuri, nafikiri hiyo ndio silaha pekee. Kama ulivyoona kwamba vijana wana morali, sisi wenyewe wanachama tumejitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yetu toka jana kwenye mapokezi tumejitokeza kwa wingi sana. Nafikiri ni ishara ya kuelekea kupata mafanikio.
Matarajio yetu ni ushindi, pointi 3 ndio muhimu. Kikosi tunacho kizuri na wachezaji wako vizuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho tunatoka na pointi 3. Mimi nafikiri mashabiki wawe na imani na timu yao. Tumecheza mechi 16 bila kufungwa. Kesho tunatimiza mechi ya 17 bila kufungwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wote wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kesho kuja kusupport timu yao.
Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, mimi ni Grace Mwakalinga, East Africa Michezo.